Ndio hii milioni 2 nimeleta sasa.
Jamani, kwa niaba ya familia nimepokea milioni 2 hizi hapa kutoka kwenye mikono ya Mwijaku, zinakwenda moja kwa moja kwenye familia. Mimi nashukuru sana. Hongera sana Mwijaku, asante.
Pole ile la kwetu sote.
Salamu zimefika.
Labda Mwijaku mtangazaji na mwigizaji. Mwijaku amekuja kwenye msiba kwa ajili ya kuwafariji wafiwa, na tumeona kile ambacho ametoa kama lambilambi. Kwa mujibu wake amedai kwamba baadhi ya marafiki zake wameungana kwa pamoja kuishika familia kwa maana ya kusema kwamba pale kwenye tatizo na sisi tupo. Mwijaku, vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu, tunaomba kidogo utupitishe.
Kwanza tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote na Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sisi Waislamu kuna hadithi ambayo inatufunza kila siku. Idha mata ibn Adam inqata amaluhu illa min thalath. Anapokufa mwanadamu yote ulimwenguni zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu vitatu. Vitu vitatu hivyo, elimu yantafalu bihi, elimu yenye manufaa. Elimu ni aina gani? Kuwafundisha watu njia za kupata riziki. Marehemu Binti Mapunda ni miongoni mwa watu waliosababisha mimi niingie kwenye uigizaji. Nisingeweza kuwa Mwijaku kama sikuigiza. Na katika role model ambao nilikuwa natamani siku moja nifanye nayo kazi kuigiza nao ni Grace Binti Mapunda. Nilikuwa natamani lakini sikupata bahati. Na kuna kumbuka ile siku nilimwambia Lamata, hunioni, nipe nafasi moja niigize. Na nilikuwa natamani niigize nipe nafasi ya Binti Mapunda na mimi niigize naye. Lakini mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko mipango ya binadamu, sikupata bahati. Lakini ni miongoni mwa watu ambao elimu yake katika uigizaji itabaki kuwa tunu kwa vizazi na vizazi. Na kwa hiyo watu tunajifunza mambo mema katika karia yake ya uigizaji. Hajawahi kuigiza, hajawahi kuonyesha maisha ya pembeni ambayo ni mabaya machafu mbali na uigizaji. Kwa hiyo alitoa elimu yenye manufaa, elimu ya ntafalu bihi inapatikana pale. Kwa hiyo ametangulia, lakini matendo yake na elimu yake aliyotoa kwa watu wa nyuma yako makubwa, miongoni mwao mimi na vizazi vitakavyokuja, kwa sababu tamthilia zitaendelea kuwepo, wataendelea kumuona, wataendelea kumfuatilia, watu watajifunza kwa elimu alikuwa anaitoa. Kikubwa ni waombe watu waigizaji, tasnia ya Bongo Movie, huu ndio wakati wa kushikana. Nilichelewa kufika, nilikuwa China, nimeingia leo asubuhi saa 4 nimeingia hapa, nikaenda nyumbani kidogo, kisha nikawatafuta marafiki zangu, saa hizi nimekuja hapa. Kwa hiyo nimesema kwanza nije hapa ndio niende nikapumzike. Unajua safari ya masaa 10 lazima mwili uchoke. Lakini kwenye jambo la msiba sio jambo la kusema eti nisubiri nipumzike, hapana. Hujui wamekwama nini huko. Ndio maana nikahakikisha kuwa tunaleta chochote tulichojaliwa. Tumejaliwa milioni 2 inshallah zinaweza zikasaidia katika shughuli za hapa nyumbani, hasa kipindi hiki kizito cha msiba. Hilo ndio kubwa nataka mjue.
Labda kama ulipata bahati ya kuzungumza naye marehemu kabla ya umauti wake, na mlikuwa mkizungumza, alikuwa mnazungumza kuhusu nini na mlikuwa mkibondi kwenye nini haswa?
Mimi nilikutana naye kwa wakati Lamata ameenda kulisha ile. Mnakumbuka Lamata kuna kipindi aenda kulisha kwa watoto wa kansa walionyonywa vibaya watu. Kipindi kile ndio nilionana naye wakati wapo kwenye kampeni. Lamata wapo kwenye kampeni ya ile kansa kwenda kutoa misaada. Nilikutana naye akanambia napenda sana utangazaji wako. Napenda sana kipindi kile wakati ananifuatilia hivyo alikuwa ananisikiza kupitia Clouds. Akawa anasema napenda pale unavoteta unanogesha nogesha. Lakini mara ya pili nikaja nikakutana naye nilivyoitwa na ule Azizi. Kuna promo tulifanya na Azizi, nikakutana naye akanambia, Mwijaku unaangalia, una focus sana na maisha. Nimeambiwa upo Crown. Nimeanza kufuatilia. Baadaye akaniambia naipenda ile segment yako ya Wawau. Akao ni mtu ambaye alikuwa ananifuatilia kama shabiki, yani mimi yeye anifanya mimi kama big fan wangu, lakini mimi nilikuwa namuona kama mama. Ni mtu ambaye anapenda ucheshi. Kwa hiyo mara ya mwisho tu aliniambia tunapenda Wawau, umeanzisha wakati sahihi. Vijana wanapenda Wawau. Basi nikamwambia endelea kusikiza Crown, endelea kusikiza kipindi cha jirani. Hilo ndio kubwa nilichomwambia, lakini sikupata muda wa kuzungumza sana kwa sababu niliogopa. Kuna kipindi picha zake zilitembeaga wakati anaonyeshwa alipungua sana. Nikatamani kuuliza kuna changamoto unapitia, lakini binadamu tumeumbwa na haya, ni mzazi wangu. Nilikuwa naamini kama ana changamoto angeweza kuniambia mwanangu, hebu nitazame hapa. Kwa hiyo kwa imani yangu niliona haya, lakini natamani ningemuuliza siku ile, labda mama una changamoto gani? Nisingeweza kuepusha kifo, lakini ningeweza kutia mchango wangu kidogo. Lakini all in all, Mwenyezi Mungu amemuita, sisi wote tutarejea kwake. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea dua. Na hii niwaambie ndugu zangu waigizaji, anapotangulia mtu tumuombee mema.
Tuposti kama tunataka tuposti vile vitu vyake ambavyo ni vizuri vyema, ambavyo vinaweza vikaleta tija kwa jamii. Ila ombi langu la mwisho, misiba mingi ya Bongo Movie watu wa Bongo Flava wanakuwa wachache kuhudhuria, lakini misiba mingi ya Bongo Flava, Bongo Movie wanakuwa wa kwanza kuhudhuria, wakiongozwa na Steve Nyerere, kina Lamata, kina nani, huwa wanafika mapema. Niko China nafuatilia, je, wale watu maarufu wa Bongo Flava watakuja kuwashika mkono wenzao? Kwa sababu kuja hapa hauji kwa sababu ya Lamata, hauji kwa sababu ya Grace, unakuja kwa sababu ya tasnia ya Bongo Movie kuifariji. Hauji kwa sababu ya Grace Mapunda, hapana. Unakuja kwa sababu kuwapa moyo wale Bongo Movie. Lakini siwaoni wasanii wa Bongo Flava kuhudhuria. Sijui labda kesho kwenye masiku atakuja, lakini walipaswa kuja kuwashika mkono kipindi hiki
Hiki unachokisema Steve Nyerere katoka kukipigia kelele sasa hivi na kuwataka wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava kujitokeza kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Movie, lakini Bongo Movie kwenda kwenye misiba.
kabisa. Na mimi natia wito. Na mimi natia wito hapa. Naomba viongozi wale ambao wanasimamia magroup, Harmonize mpaka saa 2 kamili nimuone hapa. Mwambino mpaka saa 2 kamili nimuone hapa. Mfalme najua alikuwa safarini anakuja, lakini naye namuomba saa 2 awepo hapa. Na sio ombi, tuje tuwafariji hao watu. Beba timu yako. Kama wewe huwezi kuja, toa authority kwenye timu yako, gang yako unaiongoza, nendeni.
Sasa
Kings Music, Konde na Wasafi watoke wawakilishi wao waje kuwafariji. Unapomuona mwenzako unapata ahueni ya nafsi, unaona kumbe tuko pamoja. Ahueni ya nafsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekaa na maswahaba, swahaba mmoja alikuwa amefiwa, lakini kukaa na amri, watu wanatakiwa kwenda kupigana vitani. Watu wakasema twende tukapigane vitani ili tufe tukiwa mashahidi. Lakini Mtume akairisha group la second phase kwenda vitani, kwenda kumfariji mtu. Angalia, ameairisha vita ya phase ya pili, vijana wasiende kupigana kuuhami Uislamu tena, walikuwa wanakwenda kupigana na jeshi kubwa la Abu Jahal. Mnamjua Abu Jahal alivyokuwa na nguvu, alikuwa anakwenda kupigana na jeshi kubwa la Abu Jahal. Akasema hapana, twendeni tukamsitiri, tukampe pole ndugu yetu. Kumbuka kuna vita unapigana na makafiri, lakini mwenzenu amefiwa na mkewe. Akasema hapana, twendeni tukamfariji mwenzetu. Faraja ya binadamu kuwaona watu wako wa kila siku inaleta tija kwenye maisha. Kwa hiyo niwaombe Bongo Flava wajitokeze mpaka saa 2 tuwaone hapa. Sioni Barnaba. Yaani kuna wasanii siwaoni, sijajua wamekwama wapi. Sijajua tatizo la Bongo Movie. Alafu sisi ni Bongo Flava. Huu mtihani mzito sana, lazima tubadilike. Lakini kikubwa nitoe pole kwa Bongo Movie. Mimi mwenyewe ni Bongo Movie, najipa pole kwa msiba huu. Tumeondokewa na nguli, tumeondokewa na mama, tumeondokewa na mlezi, tumeondokewa na mshauri, tumeondokewa na role model hasa wa mabinti zetu katika tasnia ya uigizaji. Hilo ndio kubwa niseme, niwape pole Bongo Movie.
Mwijaku, kwenye pole hizo pia wewe upo katikati ya influencer wa shughuli nyingi sana, wasanii, wafanyabiashara na kila mtu. Pengine kwenye huu msiba labda tunapata funzo gani kuhakikisha kwamba Mwijaku kwenye katikati yako uliposimama kuhakikisha utakuwa upo sawa na kila mtu, kuepusha migogoro? Maana kadri msiba unapotokea kuna kauli watu wanasema tupendane, tu tunajuliana sana hali, na tasnia inakuwa ina mabifu sana hii. Tuepushe hili swala siku ya bifu sema da amekufa lakini bado hatukusameheana.
Na hilo ndio kubwa. Wanasema sisi Waislamu tunasema msiba ni mawaidha. Haya ni mawaidha tunapata sisi ndani ya msiba huu. Unajifunza nini? Manake leo amepostiwa Grace, kesho huenda mimi, kesho kutwa ukawa wewe. Angalia comment zinazo comment pale. Je, wewe ukifa utazungumzwa hivyo? Mimi nikifa nitazungumzwa hivyo? Kula al-amalu binnia. Chochote unachofanya fanya kwa nia yako. Sisi Waislamu tunasema atakuwa hahuna, ucha Mungu wa mtu umo ndani ya nafsi. Ucha Mungu wa mtu upo ndani ya nafsi. Atakuwa hahuna. Hiyo ni fi'lu madhi mabniu ala al-fati ala al-akhir. Sio kitendo cha kuamrishwa, ni kitendo cha wewe kutekeleza wajibu wako, ni fi'lu madhi. Atakuwa hauna, ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Mimi nikisema nakupenda alafu nidanganye, labda nakuchukia alafu nidanganye nakupenda, najidanganya nafsi. Ukinikosea nataka nikwambie wewe Global umenikosea, wewe utaniomba radhi, tunaisha. Kikubwa ukipata bahati ya kumsamehe mtu ukiwa hai, msamehe. Na ukipata bahati ya kumwambia mtu amekukosea akiwa hai, mwambie. Na ukipata bahati ya kulipa deni ukiwa hai, mtu anayekudai mlipe. Na ukipata bahati ya kumdai mtu unayemdai, mdai kabla hajafa. Mdai. Mtume Muhammad alizuia maiti ya sahaba isizikwe mpaka deni lake lilipwe.
Na ndipo hapo kipindi hiko Mtume Muhammad akasema basi kuanzia leo Muislamu yote atakayekufa akiwa na deni nitalipa mimi, akiwa na mali atakula yeye na familia yake. Kwa nini? Ni mtihani mkubwa kumzika mtu au wewe kuhakikisha maiti inazikwa unaidai na nafsi yako haijaridhia kumsamehe. Ndio maana tukipata bahati ya kuomba msamaha, bwana siwezi kulipa hili deni, mwambie mtu akiwa hai, ndugu yangu nimekukosea, naomba unisamehe. Mwambie mtu ukiwa hai, umeniuzi wewe, umeniuzi, naambie nikiwa, nisisubiri umekufa. Hatujui kesho. Mimi natoka hapa nakwenda nyumbani, uenda nyumbani nisifike. Kakutana na mtihani njiani, kaanguka katangulia. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuomba msamaha, ombe msamaha. Nimependa, nimeona Esha Buheti na Shilole kupitia msiba huu, elimu ya msiba wamepatana. Sasa wasipatane kinafiki. Wasipatane kinafiki. Ayatu munafiki thalatha. Ayatu munafiki thalatha. Alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha ahada fakadhaba. Kwanza anapotoa ahadi atimizi, lakini analoliongea anaongea uongo. Kwa hiyo pale wasipatane kinafiki, wapatane kitakwa kabisa ndani ya nafsi zao.
Wewe umeionaje hiyo? Itakuwa ni kinafiki au
Nafsi yao. Ndio maana nilisema atakwa hahuna, ucha Mungu wa mtu ndani ya moyo wake. Najua Shilole mnafiki, Esha Buheti mnafiki. Kama watataka kuishi kwenye unafiki sawa, lakini kama wanataka kuishi kujua kesho anakufa, waache unafiki. Wote wanaishi kinafiki. Shilole ni mnafiki mkubwa, Esha Buheti ni mnafiki mkubwa. Sasa wasiishi kinafiki kwenye msiba. Wapunguze kuishi kinafiki kwenye msiba. Na wewe nakuonya, umeanza kuposti video, vitovu viko wazi. Zile video zitakuja kupostiwa ukifa. Sasa je, utataka tukudefine vile tunavyokuona kwenye zile video? Nimeona Chege amepost kitovu kiko wazi, jua kesho ile video itapostiwa. Sasa ukiwa umetangulia mbele haki, video ile ndio nasema rest in peace mtangazaji. Badilika, bado binti mdogo na future kubwa, sawa
Mwijaku, linapokuja swala la msiba ni mawaidha, si ndio?
kabisa.
Lakini kwa wale watu ambao wanakengeuka na kujisahau kwenye kumrudia Mwenyezi Mungu, unawaambia nini watu kama hao ambao wapo kwenye tasnia pia?
Mimi niwaambie, ukiwa na afya ndio muda mzuri wa kufanya ibada. Sisi Waislamu tunaamini ibada ya mtu ambaye ana nguvu, kijana kama mimi, ni maradufu kuliko yule atakayefanya ibada akiwa mtu mzima.
Sawa.
Kwa ukiwa na nguvu yako, mkumbuke Mungu. Hata sekunde tatu. Waislamu tuswali, tusameane, tutoe sadaka, tusaidiane. Wakristo tupendane, tuhudhurie kanisani, tutoe misaada. Fanya jambo jote jema, wallahi utakuja kulipwa kwa wema. Nani asipenda kutangulia mbele ya haki akakutana ukapokea na mahurulaini nywele mpaka zinaanguka chini? Nani asopenda?
hakuna?
Miongoni mwa ishara yako unaenda peponi au mbinguni ni namna pale utakapozikwa kaburini. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.